Tumetenda mema, ila ni kibali mimi na wewe ametupa jioni ya leo. Ni yeye tumregeshee sifa na utukufu toka ndani ya mioyo yetu. Haleluya! Sifa na utukufu ni zetu ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako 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 ewe Mungu wangu.
Vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Nguvu na heshima ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu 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 ni zako ewe Mungu wetu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wetu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wetu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako milele. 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 Wapi nduru kwa Yesu? Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wetu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wetu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako milele. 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 Tunaenda namna hii sasa. Peperusha mikono yako kwa Mungu wa mwanzilishi. Sifa zako milele. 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 Sikia Zako milele, sifa zako milele, sifa zako milele, sifa zako milele, sifa zako milele. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Sifa zako milele. Sifa zako milele. Sifa zako milele.
Some Yohana 6:63 hapo.
Read for us. John 6:63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life.
Roho ndiyo itiayo uzima,
It is the spirit that puts life.
mwili haufai kitu.
The body profits nothing.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
The words I told you, it is a spirit and again they are life.
Ndio mtu ukijaliwa saa yote
That's why when you enable every time to receive the word of God and believe in the word of God, receiving the word of God and believing in the word of God, your spirit is very much alive.
kupokea la Mungu na kuamini la Mungu, kupokea la Mungu na kuamini la Mungu, roho yako inakuwa nzima. Na kwa sababu ndio itiayo uzima, hata mwili wako nao, kwa sababu mwenye mwili aliye ndani ni roho na ni mzima,
Because whatever puts life, even your body too, because whichever is in the body is a spirit and is alive,
utaona amani na uzima.
you'll see peace in life.
Hata ufikapo kwa jambo gumu,
Even if you get to something so difficult, you just feel at peace
utasikia una amani tu, maana unakaa kwa maneno ya Mungu
because you are dwelling in the words of God,
ambayo ndio roho, ndio uzima.
of which they are the spirit and life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akasema mahali pengine, hapo kwanza kulikuwako neno, na neno alikuwako Mungu, alikuwa kwa Mungu, tena alikuwa Mungu.
That's what he said somewhere. At the beginning was the Word, and the Word was with God. It was with God, and again it was God.
Na kwa huyo neno hakuna chochote kilichofanyika bila yeye.
And through that word, there's nothing made that was made.
Na huyo neno ndiye alikuwa uzima
And that word was life and the light of men.
na nuru ya watu. Penye giza pakiingia neno la Mungu, mwangaza unakuja, giza linaondoka.
Where there's darkness, once the word of God comes in, light comes, the darkness goes away.
Kwa hivyo ukiamini la Mungu na kupokea la Mungu, giza ndani mwako linaondoka.
So once you believe in the word of God and receive the word of God, the darkness in you will go away.
Giza ni mashaka, ni mateso ya shetani, ni kukosa amani, ni kukosa baraka.
Darkness is problems and all the persecution for the devil, lacking peace, lacking blessings.
Giza hilo ukipokea la Mungu na uenende anavyotaka
That is darkness. When you receive the word of God and go by its will and you believe in it, then light comes.
na uliamini, zinakuwa nuru. Haleluya. Ndio sisi sote tulikuja hapa, kila mmoja alikuwa na giza lake.
Hallelujah. That's why everyone came here with his own darkness.
Kila mmoja alikuwa na giza lake humo ndani yake, giza lilikuwa ndani yako, lakini kwa kuamini la Mungu ukaona nuru.
Everyone had his own darkness. In him, there was darkness in you. But by believing in the word of God, you saw light.
Mungu wa missionary huyu, ukaona nuru inafanyika ndani mwako ulipopokea la Mungu.
God of missionary, we saw light being made in you when you received the word of God.
Ndio mimi nilikuja hapa, ndani mwangu mna giza, sina amani, usingizini sina amani, tena kukicha sina amani.
So I came here I was dark inside. I don't have peace. I could not sleep. And again, when it dawns, I don't have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Naona kufa tu kila saa, mchana sina amani, usiku nao sina amani, maana yaliyojaa moyoni mwangu yalikuwa si ya Mungu, ni uchungu, dharau.
I just see death every time. At daytime, I don't have peace. Yeah, at night, too, I don't have peace. Because whatever was filling my heart were not of God. It was bitterness, despise.
Amen.
Amen.
Lakini nilipokuja kwa Bwana Yesu nikafundishwa maneno ya Mungu, Bwana akanijalia kuyapokea.
But when I came to the Lord Jesus, I was taught about the words of God. God enabled me to receive. When I believed in them, life came.
Nilipoyaamini ni uzima ukaja, nuru ikaangaza ndani mwangu, nikaona lile giza linaondoka,
Light shined in me. I saw the darkness going away.
giza likaondoka.
The darkness went away.
Nuru ikaangaza ndani mwangu na bado inaangaza mpaka kesho.
Light shined in me. And again, it's still shining even tomorrow.
Maana muomba Mungu anisaidie niendelee kupokea la Mungu
Because I pray to God to help me to continue receiving His word so that the darkness may continue going away.
ili giza liendelee kuondoka. Haleluya! Kwa hivyo kama uko hapa na kuna giza maishani mwako, giza ni kukosa amani.
Hallelujah. So if you are here and there's darkness in your life, darkness lacking peace,
Haleluya!
hallelujah.
Ni kukosa amani maishani mwako kwa jambo lolote lile.
It's lacking peace in your life, in any matter.
Wataka mema yale hayaji, ni giza hilo.
You have those two good things, they are not coming because that is darkness.
Lakini ukipokea la Mungu kutafanyika nuru, kutafanyika nuru, kutafanyika nuru, itafanyika kwa jina la Yesu.
But once you receive the word of God, light will be made in you. Light will be made in the name of Jesus.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of person.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same verse.
Kwa hivyo mkiwa humu, muwe humu mkiwa na amani kwamba aliyetuita ni Mungu wa mwanzilishi na yeye hana upendeleo.
So when you are here, you should be here with peace, that whoever calls us, God of the founder, and is no respect of person, he called you to count as righteous and glorify himself in our lives.
Alituita atuhesabie haki, ajitukuze maishani mwetu. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye alituita
He's the one who called us
ajifanyie kanisa takatifu.
to make himself a holy church.
Haleluya.
Hallelujah.